Mpaka sasa hivi maiti ziko nne, kwa maana watu wazima, watu wakubwa ni watatu na mtoto mdogo mwaka mmoja ni mmoja, na majeruhi ambao wako serious ni 14 na wengine ambao wameumia kawaida. Nilipofika hapa nimeongea na DTO, kwa maana huyu ni mkuu wa trafiki ya wilaya, anaambia gari imeondoka, imekaguliwa na baada ya ukaguzi gari ikaruhusiwa kuondoka wakiwa abiria wako level city pamoja na dereva katika hali sahihi. Na kama mnavyoona nyinyi wenyewe ni eneo ambalo barabara ilikuwa hakuna mapishano magari zaidi ya kona. Kwa hiyo naendelea kufuatilia kujua chanzo kikubwa nini, kwa sababu hata dereva baada ya ajali dereva amekimbia. Kwa hiyo tutamfuatilia, tutamtia katika mikono ya sheria, basi na sheria itachukua mkondo wake.
Sababu pale mwanangu, yani nimekuta chuma iko hivi, watu wako nje, vichwa viwiliwili, miguu nje, watu wamekatika miguu, watu wamekufa.
Mlivyokuta tukio hilo mlianza kuchukua hatua gani nyinyi kama wananchi?
Mimi tu moja kwa moja direct nilipoona hiyo tukio nilikuwa kwenye pikipiki, nikamwambia nishushe hapo hapo kwanza nikaokoe. Ndio nikadondoka nikaanza kusaidia kubeba watu, kubeba gari katushinda, ndio wakaja kutupa support. Na pia nashukuru jeshi la polisi wamesaidia kwa sababu wameleta hilo greda hilo. Singekuwa hilo wote walikuwa wanakata moto. Na maana kifupi ni kushukuru tu jeshi la serikali la polisi, lazima moto wamesaidia, wanatutia support sana. Ndio nachoshukuru tu cha kwanza, nashukuru kwanza support ya serikali ya zimamoto. Jeshi la zimamoto wametia support kubwa sana, tena kubwa sana, tena kubwa sana.
Niko kwa chini pale barabarani, naona ajali imeanzia kwenye kona pale, iko mwendo sana. Inafika kwa maeneo haya hapa, nikaona gari imeanguka. Ilivyoanguka kwa kweli nilikuwa kwanza kama vile kukimbilia na kukimbia paka hapa. Nilipofika hapa wananchi wakawa wamejaa, wananchi wenyewe ndio wakaanza kuokoa. Watu wengi wametolewa kwenye hii ajali, watu wengi wametolewa, wako majeruhi na watu wengine wamepoteza dunia. Kwa kweli madereva apunguze mwendo. Mwendo aliokuwa nao ni mwendo mkali sana.
Nitoe pole kwa wanatabora kwa ujumla wake. Ndio, kiukweli ni ajali mbaya ambayo sote tukiangalia tunashuhudia ni ajali mbaya, kwa sababu kwa namna unavyoweza kuona chombo cha usafiri jinsi ambavyo kipo katika hali yake, unaweza kutafsiri tu moja kwa moja kwamba ni ajali mbaya ambayo kila mwingine akiona ni kweli ni ajali ambayo inasikitisha sana. Inasadikiwa kwamba inawezekana ikawa ni mwendo kasi, kwa sababu ukiangalia mazingira haya ni kona kali, lakini ni eneo karibu sana ambayo inawezekana pengine kama mtu alikuwa na mwendo kasi, manake kona imemshinda ndio ikapelekea gari hii kudondoka hapa kama tunavyoona. Kwa hivyo tutafanya uchunguzi ili tukibaini chanzo ni nini, basi nguvu zetu tuelekeze kwenye eneo hilo. Lakini wito wangu sasa kwa madereva, kwa sababu sisi tutafanya kama serikali na vyombo vya usalama, lakini na wao pia kuzingatia taratibu zote za usalama wa barabarani, kwa sababu katika eneo hili ukiangalia ni eneo fupi sana kutoka stendi. Sasa ukipata ajali katika eneo hili lazima wote inatutafakarisha, maanake pia na wao wanapaswa kuchukua hatua.